Ah, ni kwega muno.
Wĩtagwo atĩa?
Wetagwo atia ndo nini?
Na unaitwa aje?
Ah, na mimi najibuje?
Unaniambia jina lako.
Ah, Godwin Loburu.
Okay, nami naitwa Susan Jabi ama Warina na nimeokoka.
Susan Jabi ama Warina. Na mimi pia nimeokoka.
Nihonokete, hiyo ni kusema nimeokoka.
Sawa sawa. Na mimi pia nimeokoka.
Na ya kwenu?
Ya kwetu sema tu nimeokoka na mpenda Yesu. Yeah.
Hiyo ni mzuri sana. We karibu gũkũ.
Asante sana, asante sana. Asante sana, nimefurahi.
Ũigue wĩ mũciĩ, hiyo ni kusema usikie uko huru ukiwa huku nyumbani.
Ah, nijisikie niko nyumbani.
Kekanyamũ. Kekanyamũ.
Okay, naam, ni majira ya saa 3 asubuhi na tumewasili kanisa la St. Peters Kirangari, na kwa kweli wenyeji wetu wamekuwa ni wakarimu isivyokuwa kawaida.
Sasa waitwa?
Fresh. Mimi naitwa Nelson, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter.
Peter.
Mshirika wa hii kanisa. Yes.
Nimefurahi kukuona Peter.
Pia nami nimefurahi na nimeshukuru sana.
Haya. Asante.
Karibuni hapa kwetu katika kanisa hii ya Kirangari.
Asante sana.
Tumekuwa tumemngojea kwa hamu sana. Na mjihisi mko home.
Tumefika. Tumefika Peter.
Tumempenda.
Asante.
Asante.
Asante Peter.
Karibuni sana. Okay.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa yu mwema. Ametusafirisha salama kutoka Zanzibar tulipoondoka jana. Tumesafiri baharini. Bwana amemtuma malaika wake, ametembea mbele yetu kama neno lake linavyosema kutoka katika kitabu cha Kutoka 23. Malaika wa Bwana ametuvusha bahari, ametembea nasi barabarani. Tumekuwa na safari ya salama, safari ndefu, lakini safari njema kabisa. Tumefika tukiwa na afya njema. Tunamshukuru Mungu sana. Tunajua Mungu analo kusudi la kuleta timu hii kutoka Kanisa Kuu la Zanzibar, ili tuje kwanza kama mwili wa Kristo, kuwa na ushirika na wenzetu hawa wa Kenya katika kuinuana, kuombeana na kuhamasishana katika kazi ya Injili. Kwa hiyo jambo kubwa la kuhubiri Injili linahitaji nguvu ya pamoja, na ujio wetu utatusaidia sana kutiana moyo, kuombeana, lakini na kuhubiri Injili. Lakini pia tunategemea katika ziara yetu ya siku chache ambazo Bwana atatujalia kuweko mahali hapa, kujifunza kwa wenzetu upande huu wa Kenya, wanafanyaje wao mambo mbalimbali, na kwa sababu tumekuja na vikundi mbalimbali, viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, kwa hiyo watajifunza mabaraza ya wazee wenzao wanafanyaje. Tumekuja na vijana na wao watajifunza kutoka kwa vijana wenzao wanaendeshaje kikundi cha vijana, tayo yao wanaiendeshaje. Lakini tunao wakina mama umaki na watakutana na umaki wenzao. Kwa hiyo it will be a very good experience kwa kila makundi ya kanisa kujifunza uzoefu kutoka pande moja na nyenzake na upande mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni safari yenye baraka sana ambayo imekusanya makundi yote ya kanisa, na ni matarajio yetu kwamba Mungu atafanya kitu cha tofauti sana, kwa sababu atatusaidia kujifunza mambo ambayo yatatusaidia kila upande utasaidika katika huduma ya kanisa. Tutakaporudi nyumbani tutakuwa tumejifunza mambo ambayo yatatusaidia kusogea mbele na kuyafanya kwa uzuri zaidi, ili kanisa la Mungu lipate kuinuka, kanisa la Mungu lipate kuendelea, na kazi ya Injili ipate kutendeka, lakini mwisho Mungu akapate kutukuzwa ndani yetu. Asante sana.
Karibu kwetu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba. Shikamoo.
No. Wewe mkubwa, wewe utanisalimia mimi. Mimi nitakuwa nikusalimia shikamoo, naitikia tu marahaba.
Mwambie hujambo.
Hujambo.
Si jambo, mzima?
Niko mzima.
Ha?
Karibu kwetu.
Asante.
Asanti kwa kukuona.
Nimefurahi pia kukuona.
My name is Margaret Jega.
Naitwa Caroline Emmanuel.
Na nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana pia.
Nafurahia kwa kukuja kwenu.
Kuja kwetu.
Kwenu.
Sisi pia tumefurahi kuwepo hapa na pamoja nanyi.
Okay, asanti.
Aya, asante pia.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki pia.
Thank you.
Nimuweka.
We mwega.
Nimuweka mno.
Thank you.
Asante. Habari gani? Nzuri sana. Wageni twakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Karibuni wageni, hakuna matata. Sisi twatoka Zanzibar, hakuna matata. Tumefika hapa Kenya, hakuna matata. Tumefurahi sana, hakuna matata. Twawashukuru sana, hakuna matata. Tunafurahi sana, hakuna matata. Mapokezi yenu mazuri, hakuna matata. Tumefurahia na ngoma, hakuna matata. Jambo, hakuna jambo sana. Habari gani? Nzuri sana. Wageni twakaribisha Kenya yetu, hakuna matata. Sisi twatoka Zanzibar, hakuna matata. Tumefurahi kufika, hakuna matata. Mapokezi ni mazuri, hakuna matata. Ngoma tumecheza.
Yes, kutoka Unguja mpaka hapa. Je, hapa ni wapi? Hapa ni Kenya. Tuko hapa kama media team kutoka Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini kwa ajili ya kukuletea wewe updates, mtu ambaye hukupata nafasi ya kufika katika mazingira haya. So tutakueleza, tutakujulisha kwa mfumo wa picha na mfumo wa video kuhusiana na matukio yote yatakayokuwa yanafanyika katika mazingira haya huku tukiwa mahali hapa Kenya. Kwa hiyo stay tuned kwenye akaunti zetu za social media, ukipita huko Instagram, ukipita Facebook pamoja na YouTube utapata kushuhudia matukio ambayo yatakuwa yanafanyika katika mazingira haya. Nikukaribishe ufuatane nasi kwa kupitia social media zetu. Jina langu ni Johannes Mashauri.